Like mi nikigrow up, tuseme Octo ameniteach vitu mob.
Yeah. Oh, okay.
Kuna time mpaka tulikuwa na kwa rap life, yani kuna time mpaka alikuwa na stay na Octo.
Hiyo ni kwa Rap Game ama? Oh, okay.
Like tuseme nikiwa high school Lang'ata High hapo. Kuna time nilikuwa nafukuzwa nilete mzazi, naleta Octo.
Yeah.
Aya.
Anatokea hapo kama mzazi, alafu hizo saa zile times zenye ni mabagi amesag nini nini, ilikuwa wanashangaa, vi huyu ndo mzae?
Yeah, wanashindwa ni buda.
Hapana, wewe wacha. So vitu mob mimi nimelearn kutoka kwa Octo. Hata hizo madiss track, hata yeye alikuwa anajua tu lazima itakam yani.
Yeah.
Alikuwa tu sure itakam. Juu pia tumekuwa na yeye like kama msee, kama tuseme for example mtu kama Kimya. Mimi sijai meet Kimya, but tuko na diss track noma sana ya Kimya mimi na Octo.
Yeah. Oh, yeah.
Yani ni hiyo tu.
Yeah, 'cause kulikuwa na ile time Kimya aliendaga, ilikuwa ni wapi? Akasema ilikuwa ni fuck Mwafrika, fuck sijui nani nani nani. Alafu nilisikiaga Octo na mabesti wake walimtoa kwa stage. Wewe ulikuwa moja ama mabesti?
No.
Oh, okay. 'Cause yeah.
Ashaikuja hapa.
Zizizi, lakini unajua Kimya pia najua tu it's all love.
Oh, okay.
Hakuna kitu yote mbaya hapo. So hiyo nini, diss track ilikuwa juu ya nini? Nyi mkimdiss sasa?
Diss track, si tukimdiss tulikuwa tumeenda kwa Babs. Hiyo time nilikuwa nafanya mixtape yangu inaitwa Blacklight.
Oh, Babs on the track.
Hiyo ni I think 208. So tukienda hivi tukapata Kimya alipiga Babs bana.
Yeah.
Walikuwa wako maji kwa club nini. Sa Babs ndo producer bana.
Kapiga producer wenyu.
Sasa inakuwa ni aje? Kwa hii mixtape lazima pia tuandalie huu msemo. But si ati kitu personal ama nini, ni hip hop nani ku make it more fun, inakuwa more lyrical yani inabamba, hiyo ndo culture yani.
Yeah. Oh, okay. So kama Isco alikuwa amekuja chuo, mode ya kushindwa huyu msee.
Mode alishindwa, ananiambia hapana. Huyu ndo mzazi, namwambia anajaribu kumsikiza, huyu ni guardian bana, huyu ndo na stay na yeye. Hiyo siku ilikuwa kwenda shule saa toni ya must.
Yeah.
Na hiyo saa to si tulikuwa na show. Sasa inakuwa sasa siwezi leta mzae, inabidi sasa mse tulienda na yeye show ndo nikam na yeye.
Yeah,
Octo anakuja na represent hapo. Inakuwa sasa ni aje kama ni huyu atuongee hata tunakusamea tu. Huyu hatuwezi ongea.
Yeah. Oh, hizo siku ile. But alafu hiyo rap crew yenyu ilikuwa ni nani na nani?
Tulikuwa YGB. YGB tulikuwa mimi, Slumdog, Mistake na Octo tukiwa wanne.
Oh, nani waga UG?
UG ni Mistake na ako UG, Slumdog ako Australia.
Oh, Slumdog yuko Australia. Oh, Slumdog without the millionaire. Oh, okay. Yeah, oh, and so hii rap group mlikuwa na projects ngapi pamoja?
Like kama group tulikuwa na project mbili mixtape. But hiyo time tulikuwa nafanyanga ma mixtape vi different.
Yeah.
Juu tulikuwa nafanyanga mixtape kama ni kama rhyme book. Tunaingia studio, tunaingia booth, beat zinatupwa beat ka 12.
Yeah.
Beat hata beat tu za majuu tu, si hata beat zimemekiwa. So ni freestyle kutoka ikianza paka mwisho, hii ikiisha ni next, ni next, ni next.
Yeah, mixtape.
So tunai handle pamoja, tunaiuza kama mixtape. Hiyo time kulikuwa na The Right Mistake.
Yeah.
Hiyo ni.